Waislamu, tunaomba tusogeleane mbele karibu na kusogeleana karibu tupate kurehemewa zaidi.
Allah.
Mihadhara hii inaandaliwa na kamati ya maandalizi ya mihadhara ya UICC ambayo mwenyekiti wake ni Sheikh Ali Basaleh na naibu mwenyekiti Ustadh Abdallah Muhammad, imamu msikiti wa Mtoro. Nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote kwa ajili ya kusikiliza, kuwaidhika na mada hii ya leo itakayoletwa mbele yenu na Ustadh Hashim Rusaganya, ambayo mada yake au mada yetu itahusiana na kujua nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وهم الذين قال فيهم صلى الله عليه وسلم: إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري، وإنه سيأتي قوم ينتقصونهم أي يصبونهم، ألا فلا تصلوا معهم، ألا فلا تصلوا عليهم، يعني على جنائزهم، ألا فلا تناكحوهم، ألا فلا تنكحوا إليهم، عليهم حلت لعنة الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, tuliokusanyika katika msikiti huu wa Kipata katika mji wa Dar es Salaam au katika jiji la Dar es Salaam katika eneo la Kariakoo. Manake Dar es Salaam duniani zimebakia mbili, lakini kabla ya hapo zilikuwa tatu, lakini zimebakia mbili duniani. Na Dar es Salaam yetu hii sisi kwa hapa Tanzania, wapo ambao ama yupo ambaye aliyeita Dar es Salaam na mwaka ambao aliokuwa ameita Dar es Salaam. Lakini tufahamu kabisa kwamba katika historia mwaka 86 Hijiria Waislamu wanaingia katika mji wa Kilwa. Waarabu wenyewe walikuwa wanaita Kalawa. Walikuja Waarabu kutoka Yaman na walikuja Waarabu kutoka Oman, lakini bitahdidi kutoka Oman ni mwaka 86 Hijiria. Kabla ya hapo walikuwa ni Wayaman ambao waliingia Kilwa, hawakukaa sana, wakawa wanatembea mpaka wakafika katika baadhi ya maeneo. Lakini wa Oman ambaye alikuwa ni baba na wanaye aliingia Kilwa, wakaishi pale, wakaasisi dola ya Kiislamu. Baadhi wengine wakaenda, mwanaye mmoja akaenda Moroni ambaye ni Juzurul Qamar, visiwa vya Komoro. Mwingine alikuja Mombasa, na mwingine akawa ndiyo baba amebakia Kilwa. Wakaongezeka Waislamu wengine kutoka Oman ambao walikwenda moja kwa moja wakaenda mpaka Pangani, na athari ya Waarabu wa Oman Pangani mpaka leo ipo kubwa sana, inajulikana. Lau kama inaelezwa ni njia ya utumwa, lakini ni uongo kwa sababu ni za kihistoria. Si hivyo tu, Waomani hawa hawa walikwenda moja kwa moja wakaichukua reli ya kati, wakaenda Tabora, wakaweka makazi, wakaueneza Uislamu.
Waarabu hao hao moja kwa moja wakaenda mpaka nyumbani kwetu Kigoma, wakaenda sehemu moja Ujiji, ambako mpaka leo kuna sehemu moja Ujiji inaitwa Uarabuni. Kama mtu wa Kigoma akakwambia hakuna sehemu inayoitwa Uarabuni, basi unamjua yule ni mtu wa kuja Kigoma, si mzawa na mtoto wa Kigoma. Sisi wenyewe watoto wa pale tunalijua hilo. Kwa ni Waarabu kutoka Oman, wakatoka hapo wakaenda zao moja kwa moja mpaka kando kando mwa ziwa Tanganyika, ambapo kuna mtaa unaitwa Livingstone, moja kwa moja mpaka ziwa Tanganyika, ambapo tumewekewa pale nyumbani kwetu bango limeandikwa Livingstone, ati wanadai yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuligundua ziwa Tanganyika. Siku zote mimi huwa nawaambia hawa ni wahuni katika historia. Mzungu anagundua Lake Tanganyika, babu yangu Muha na babu yangu Mmanyema walikuwa wapi? Huu ni uhuni. Ni kama vile wanavyokuwa wanatudanganya kutuambia asili ya mwanadamu ni nyani, nadharia ya Darwin. Mimi huwa nasema Darwin mwenyewe ni nyani, na kuna mitaala hapa nchini inafundishwa katika I think O level bado inaeleza kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. I think one, form 2 au form 3 au form 2 au form 1, kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Sasa wale wanaoandaa ile mitaala wao wenyewe ni manyani, na teacher anayefundisha ule mtaala naye nyani, na wale wanasimamia kusahihisha yale maswali kwamba asili ya mwanadamu ni nyani ni nyani. Mwanadamu anaitwa mwanadamu, sio mwanaqird. Hiyo itakuwa ni siku nyingine tutakavyoamua, tutaitafutia historia yake na kueleza historia ya Dar es Salaam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, huu ni mwezi wa Rabiul Awwal, ni mwezi wa tatu Kiislamu. Mwezi wa kwanza ni Muharram, shahrullah. Mwezi wa pili ni Safar ambao umeshaondoka, na mwezi wa tatu ni Rabiul Awwal, mfungo mosi, ambao ni mwezi wa tatu katika miezi ya Kiislamu. Rasulullah amezaliwa katika mji wa Makka katika kipindi ambacho jahiliya ilikuwa imeenea, yani tabia za kishenzi. Walikuwa wanaabudu masanamu, walikuwa wanaabudu masanamu, wanaomba masanamu. Waarabu wenyewe, lazima muichukue hii historia. Waarabu wenyewe historia yao hawana asili ya kuabudu mizimu. Watu wenye asili ya mizimu na masanamu, mitoi kama hii tunaiona madukani, wale asili yao hasa ni Warum. Kuna mtu mmoja Makka, Rasulullah kabla an yulad, kabla hajazaliwa, alikuwa anaitwa Amr ibn Luhayy al-Khuzai, awwalu man adkhala al-asnama fi Makka. Huyu ndio mtu wa kwanza kuingiza masanamu Makka, matoi kama haya yaliyopo madukani. Tasmauni jayidan, mnanisikia vizuri? Mnanielewa? Ndio mtu wa kwanza kuingiza matoi kama haya. Aliyatoa wapi? Jaa bihadhihi al-asnami min ash-Sham, alikuja na haya masanamu kutoka Sham. Warumiyun, hao Warum ambao ndio wazungu wa leo, kanu yaabuduna al-asnama wa yuadhimunaha, walikuwa wanaabudu masanamu na wanayatukuza. Sasa Amr ibn Luhai al-Khuzai al-Makki safara ila Sham, amekwenda Sham. Alipofika Sham, katika kuingia sokoni, kama vile ambavyo mnakwenda Dubai, mnakwenda China Guangzhou, si mnakwenda wapi? Sasa alikuta wanaabudu masanamu na yanauzwa matoi sokoni. Wakampa darasa kwamba haya ukiyaweka nyumbani yana faida, yanaleta baraka, sisi wenyewe tunayaabudu. Na kweli akitembea katika maeneo ya biashara ya wenyeji wake yamejaa yale, akayaleta pale. Na Amr ibn Luhai kana tajiran ghaniyan musiran, alikuwa ni tajiri na alikuwa anawasaidia watu wengi sana.
Akawashawishi watu wakaanza kuyaabudu, mengine akayaingiza ndani ya Al-Kaaba. Ni Amru ibn Luhai Al-Khuzai, awwalu man adkhala al-asnam ila Makkah. Na ndio maana katika hadithi sahihi Mtume anasema raaitu Amr ibn Luhai yajurru am'aahu wa fi riwaya qasabatahu fi an-nar. Nimemwona Amr ibn Luhai anaburuza utumbo wake umetoka tumboni, anaburuza kwa sababu yeye ndiye Mwarabu wa kwanza kuingiza masanamu ama matoi katika mji wa Makka. Na kwetu yapo hivi sasa, yapo mengi sana. Ukitaka toi mzungu, Mwafrika, kuna matoi mashosti hivi sasa, madem. Ukienda pale barabara ya Uhuru, nimekwenda siku moja mwanangu, nakuta dem titizi hapa mwanangu, kama nini apple. Mimi najiuliza, siku moja nilikwenda dukani Kariakoo, Sheikh Ali, mtaa mmoja. Sisi katika kazi ya dawa, mimi takhasusi yangu niliyochukulia Jamia Islamia, degree yangu ni dawa na education. That is my degree. Dhaka huwa takhasusi. Katika moja ya mafunzo ya dawa, daia unatakiwa tandamiju maa nas, muhu tankamish, usikae pembeni, hapana, changanyika na watu. Sasa siku moja nimekwenda dukani, nimesikia habari zimesemwa kwamba kuna kadha kadha, nikaenda dukani, sijavaa kanzu wala kofia, na wale wote mnanijua uvaaji wangu. Ukinikuta mtaani huwezi kujua kama Sheikh hata alifataa befataba kama ninajua, lakini ukitaka kujua kwamba mimi ni nani, ingia katika viwanja vyangu, utanikuta nimevaa t-shirt kiushikaji tu. Lakini sasa hebu anza uone, utakuta vitu vinatoka. Sasa utashangaa huyu jamaa vipi huyu? Sawa. Nikaingia dukani, nikamwambia oya, hii nini mwanangu? Akamwambia hii umeoa? Nikamwambia nimeoa. Hii nini? Akamwambia hiyo ni ile nguo kina mama akivaa hata kama alikuwa kipeps anaonekana na vimba huku nyuma. Ngapi? 25,000. Hii hapa 35,000. Sasa tulishindana hapa, akaniuliza kwani shemeji yuko saizi gani? Nikamwambia hayakuhusu. Yeye anataka kujua kwamba mke wangu yuko saizi gani. Nikatoka hapo kaenda duka lingine, nikawakuta wanauza hizi za kifuani, nikawauliza. Nikaenda duka lingine nikawauliza, kwa nini mnaweka matoi haya? Wote hao ni Waislamu watupu. Mmoja akanambia, Sheikh, haya yanashawishi, yanavutia, yanahamasisha mteja kuja kuangalia biashara. Nikamuuliza swali, umepanga frame Kariakoo, umepata mtaji wa kuleta biashara kutoka China au Dubai hapa, aliyekupa ni haya matoi? Akamwambia Sheikh, umekwenda mbali huko. Sasa hili ni tatizo. Sasa Rasulullah amezaliwa pale katika mji mzito sana. Mtume amezaliwa Makka, Makka au Bakka. Na imamu wetu jazahullahu khairan ametukumbusha, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Na raka ya pili akasema watini wazaitun wa turi sini wa hadha albalad alamin. Sawa. Rasulullah amezaliwa Makka, ni mtoto wa Makka, amekulia Makka katika mtaa gani? Hii yote ni Kariakoo, lakini kuna gerezani, si kuna Mkunguni, si kuna Kipata, si kuna wapi. Sasa Rasulullah amezaliwa Makka katika Shib Bani Hashim. Nini maana ya Shib? Ma maana kalimatu Shib? Wa Shib huwa at-tariq baina al-jabalain, baina al-jabalain au al-mamarru baina al-jabalain. Shib ni njia inayopita kati ya milima miwili. Na ukienda pale nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisimama mbele ya nyumba yao Mtume, nyumba ya Abdullah ibn Abdul Muttalib ambaye ni baba yake Mtume, kushotoni kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais. Ukiangalia uwani kwa Mtume kuna mlima unaitwa Jabal Khandama. Ukiangalia mita 250 kuna mlima unaitwa Jabal Quaiqian.
Wale ambao tumesoma Barazanji tukiwa wadogo niwakumbushe. Maana mimi nimehitimisha Barazanji nyumbani Kigoma mara 5 kwa fimbo. Warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaba fa aba. Ni ile milima. Jafari aliandika lakini hakuweka isnadi, hakuhakik. Kazi yako ni wewe kasome, usipige kelele. Ukishasoma kitu kaangalia ni kweli si kweli, kama sio sahihi tafuta hadithi sahihi. Kupiga muda kelele, kupigizana kelele, Waarabu wanasema kalamu mbalash, ma yanfa, haisaidii. Sasa huku mita 200 kuliani kwao Mtume kuna mlima unaitwa Quaiqian, na hapa kuna mlima unaitwa Jabal Abi Qubais, ambao Jabal Abi Qubais ndio mlima ambao umeinamia Safa. Na uwani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mlima unaitwa Jabalu Khandama. Hii ni milima mitatu. Sasa Rasulullah amezaliwa pale, na kutoka pale kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwenye msikiti wa Makka au kwenda kwenye Al-Kaaba ni dakika, kwa mtu mwenye kutembea ni dakika 2:00 au dakika 1, ni karibu sana. Sasa Rasulullah amezaliwa pale. Nyumba aliyozaliwa Rasulullah, hunaka ishaat kadhiba, iftiraat min qibal a'da'i al-Islam wa khasatan min qibal a'da'i as-sahaba wa hum ar-rafida la'anahum Allah aynama kanu. Nyinyi mnadanganywa, mnafungwa kamba. Nyumbani kwao Mtume nyumba imevunjwa. Siku moja ninaona kwamba kaburi lake Mtume limevunjwa mwaka mmoja uliopita. Si, ni corona tu imeziwia, lakini mimi nakwenda Maka na Madina kuliko ninavyokwenda Kigoma, kama vile nakwenda Magomeni Kariakoo, kitu ambacho sio kweli. Sasa Rasulullah amezaliwa pale, ile nyumba alikozaliwa Mtume, nyumba ya Abdullah, ila yaumina hadha, mpaka leo ipo, imeandikwa tu maktaba. Mara ya mwisho imefanyiwa ukarabati mwaka 1953 na Abbas al-Qattan rahimahullah alichukua kibali kutoka kwa mfalme wa Saudia wakati huo, akamwambia naomba nifanye tarmim, ukarabati wa hii nyumba. Akamwambia yalla, akafanya ukarabati. Ile nyumba ina madirisha ya miti, sijui ni miti gani, haijaoza. Ile nyumba mle ndani haishi mtu, imeandikwa maktaba. Dirisha zake ile nyumba ni kama huu mlango hapa msikiti wa Kipata, lakini zimepauka pauka kwa sababu zinapigwa na jua. Ile nyumba mle ndani, ukiingia mle ndani kuna zulia, ni zulia jekundu zuri sana, na ukiingia mle ndani lazima uvue viatu, ni amri, si ombi. Hukuvua viatu huingii mle ndani. Na mle ndani kila wakati wapo watu wa usalama tu, na panalindwa. Mara kwanza miaka miwili iliyopita nimeingia mle ndani, nimefika pale nikaambia salamu alaykum wa alaykum salam, kaif halak? Alhamdulillah. Akamwambia min wain anta, umetokea wapi? Kuna Kiarabu cha kijiweni, min wain anta, min wain? Wao wanasema min aina, lakini min wain anta, umetokea wapi? Nikamwambia min Tanzania. Tanzania? Wain Tanzania? Tanzania iko wapi? Hivi mnafahamu nyinyi Tanzania hamjulikani? Mnafahamu kwamba hamjulikani? Kenya inafahamika kuliko nyinyi, mnajua hilo? Fanyeni juhudi, acheni maneno mengi sana wa Tanzania, fanyeni kazi kwa nchi yenu. Papa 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 papa. Watasema kiperete kingi. Madha tabgha? ايش تبغى؟ Nikamwambia abgha ahishu jua. Abgha ahishu jua. ايش تسوي fi? Nataka kufanya nini? Abgha uraji baadhi almalumat. Nataka kusoma baadhi ya vitu. Nikamwambia yalla tafadhal. Nikaingia mlango wa kwanza. Nilipoingia mlango wa kwanza, mlango wa pili nikakuta kuna zulia. Akamwambia yalla ikhla shibshib.
Kwa Kiarabu shibshib ni hizi viatu vinaitwa nini? Yebo yebo. Ndio inaitwa shibshib. Ahdhia ni viatu hasa Kiarabu. Lakini shibshib Kiarabu cha kijiweni. Sawa. Nikavua kukanyanga lile zulia kama nakanyaga mkate. Zuri sana, smati, safi. Allah ni shahidi, sikuwa na shida ya kusoma chochote. Nilitaka kujua mle ndani kuna nini. Nikaa nusu saa, nikajifanya naangalia vitabu pale, naangalia, nilikuwa na notebook shorthand, nachukua kitabu naweka mezani pale, naangalia, ninasoma, afu najifanya kama nakaa namna hii. Mwisho naangalia kuna baadhi ya maeneo nikakuta kuna vyumba viwili, mle ndani kuna vitu vya asili. Nikatoka. Nilipokwenda mara ya pili tena nikafanya hivyo hivyo. Mara ya tatu 2018 mwezi wa 3 nikaingia saa 4:15 asubuhi mpaka saa 5:15 najisomea mle ndani. Watu wa usalama mle ndani, mwisho wakawa wananisimama, niko peke yangu na wao tu. Mimi wewe nitatakallama. Mwisho kaletwa chai, chai bin nana. Tukawa tunapiga chai tunazungumza Kiarabu. Umesoma wapi? Nikamwambia mimi nimesoma Madina. Umesoma lini? Nikamwambia wakati wa Mfalme Fahd rahimahullah. Akamwambia anta min abna'i al-mamlaka? Nikamwambia naam. Basi sikuwauliza chochote, kwa sababu ukiwauliza chochote kuhusu mle ndani watakuuliza kimekufuata nini. Kwa hiyo ukiingia mle ndani unaingia katika staili ya kwenda kujisomea. Sio, umenielewa? Ukiwa unafahamu Kiingereza piga Kiingereza, unafahamu Kifaransa piga Kifaransa. Basi nikatoka mara tatu nimeingia nyumbani kwao alikozaliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani niwaambie, na kuna watu watakuwa wananiona live, mimi kama Rusaganya naona fahari kubwa kuingia nyumbani kwao Habibullah alayhi salatu wassalam. Sihitaji ikulu yoyote duniani. Mimi ikulu kwangu kama vile mtaa wa Kongo tu. Unajua mtaa wa Kongo ulivyokuwa rafu? Nimeingia kwao Habibullah alayhi salatu wassalam. Si hivyo tu, mimi nina fahari, nimekwenda Baitul Maqdis Palestine, nimekwenda Urdun katika mji wa Amman, nimeingia Ashabul Kahf katika yale mapango kule walikolala wale jamaa, nimefika. Nimekwenda Mu'ta alikozikwa Jaafar bin Abi Talib, Abdullah ibn Rawaha, Zaid ibn Haritha. Nimefika kwa mwili wangu na akili yangu. Ndugu zangu katika imani, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi bal ahya. Wallahi nimeingia alipozikwa Abdullah ibn Rawaha radiyallahu anhu. Subhanallah. Wakati ule alizikwa palikuwa pa jangwani tu, lakini serikali ya Jordan imejengea kitu kama kijichumba kidogo kikubwa, kuna mazulia kama haya. Mle ndani kunatoa harufu nzuri ya miski. Nimuuliza yule mlinzi, min aina hadhihi raiha tayyiba, hii harufu nzuri inatoka wapi? Akaambia hadha min alqabr. Nikamwambia wallah. Akaambia ni kweli inatoka kaburini. Nikamwambia ma tu'atinta? Akaambia la. Nikaenda nikalinusa kaburi la Abdullah ibn Rawaha, nikalinusa namna hii, wallahi linatoa harufu ya miski. Tukishakufa mwaka wa 8 wa Hijra. Nikawaambia mahujaji wale tulikuwa tumekwenda nao, nikamwambia jamani, maswahaba wanakula bata hawa peponi. Tukatoka kwa Jaafar, tukaenda kwa Jaafar ibn Abi Talib, tukaenda kwa Zaid ibn Haritha. Wale watu walitoa maisha yao. Filastini nimekwenda pale, riwaya zinaeleza Rasulullah alipotoka Maka aliletwa na Jibril, akapaki buraku pale. Alipopaki buraku pale, alimfunga buraku pale, kisha Rasulullah akaondoka pale. Alipomfunga buraku ni kama pale msikiti wa Qiblatain, na alipokuja akawakuta mitume hasba riwayat, akawakuta hapa ni kama hapa msikiti wa Kipata.
Akawaswalisha mitume. Riwaya ya kwanza inasema 70, riwaya ya pili inasema 40. Wallahu a'lam bi sihhati hadhihi riwaya. Akawakuta mitume pale akawasalisha. Ile sehemu ndugu zangu alipowasalishia mitume ila yaumina hadha, mpaka leo, pamoja na iko chini ya Waisraeli, haijavunjwa. Msifungwe kamba na vyombo vya habari. Mimi nimekwenda nimeona. Yabna alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Mimi nimeona, nimekwenda nimeona. Katoka hapo kaenda ile sehemu Rasulullah alayhi salatu, ndipo aliposimama juu ya sakhara. Watu wengi mkiona kwenye picha lile qubbatu sakhara mnajua ndio Masjidul Aqsa. Hapana kabisa, na sio pale ambapo Suleimani alipoanza kujenga, hapana, ni sehemu nyingine. Kutoka pale katika qubbatu sakhara na kwenda katika Masjidul Aqsa ni kama kutoka hapa na kwenda kwenye kona hii ya mtaa unaitwa mtaa wa Lindi, kwenye kona pale. Basi Rasulullah na Jibril walipokuwa wamepanda kwenye ile sakhara, kwa sababu Jibril ndiye alikuwa mwenyeji, walipanda hapa. Wakati wanaanza safari ya kwenda mbinguni, ndugu zangu, lile sakhara liling'oka, shekhe wangu, likawa linamfuata Rasulullah na Jibril. Jibril, qala baadhi ulama, darabahu birijlihi au rakazahu birijlihi, alilipiga lile sakhra kwa mguu wake, akamwambia uskut au ihda, tulia, fa innaka lam tuda, hujaalikwa, shughuli sio yako, unakwenda kufanya nini? Lile jiwe ndugu zangu, tangu alipolituliza ila yaumina hadha, mpaka leo halijarudi ardhini tena, linaning'inia. Saizi yake ni kama hapa. Sasa kilichofanyika pale ni nini? Yani tangu wakati huo mpaka wakati wa masahaba, daula Umawiya, daula Abbasiya, daula nani, hatimaye sasa pale pana njia mbili za kuingia. Kuna njia ya kushuka na kuna njia ya kupanda, kwa sababu kuna wakati wanajaa. Sasa imewekwa kamba katikati kwa ajili ya wanamume. Wanamume wanaswali mbele, wanawake wanaswali nyuma. Sasa kuna wakati panajaa, tukaingia pale, tukaenda tukapaona, na pahala Rasulullah na Jibril alipofika tukapaona. Nikaweka mkono wangu kupagusa, sitaki kuhadithiwa, lakini pamewekwa ndani ya kioo, pamestiriwa. Tukatoka hapo tukaenda katika mihrabu Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Tukapaona pale pahala, tukamkuta mtu mmoja, mtu mzima sana, kama kwenye miaka 70 yule shaiba, ilikuwa ni wakati wa baridi sana. Salamu alaykum wa alaykum salam, kaif halak? Alhamdulillah. Anambia min wain anta? Min Tanzania. Yule mzee akanambia min Dar es Salaam. Nikamwambia naam. Nikamwambia kaifa arifta Dar es Salaam? Akamwambia Julius Nyerere. Umesikia hiyo? Julius Nyerere. Nikamwambia kaifa arifta Nyerere? Akamwambia hadha awwalu rais fi Ifriqiya alladhi adkhala makanatana fi qalbi. Huyu ni rais wa kwanza Afrika alichukua thamani yetu akatuingiza katika nafsi yake na ametupa ardhi. Mnafahamu ubalozi wa Palestina pale ulipo, kwenda kueleza namna tulivyokuwa. Kwa hiyo tumekwenda kuyaona sasa. Hapa narudi nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale pahala amezaliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ndugu zangu, nikitaka kuwauliza habari ya Messi hapa, kuna watu watamchambua Messi kuliko hata mama yake mzazi anavyomjua Messi hapa ndani. Nikitaka kuwaambia habari ya Pogba, watu watamchambua Pogba. Yaani mtu anamchambua Pogba mpaka juisi anayokunywa akimaliza mazoezi. Muislamu huyo. Haona wasingizia. Mnabishana tu kuhusu usajili. E bana, umeona kichwa kimeingia hicho mashine mtambo. Si mtambo wala si labda mtambo wa gongo. Unamuuliza mtu Muislamu, Imamu Shafi ni nani? Wallahi hawamjui. Imamu Abu Hanifa wengi tu wanamjua, lakini ukiwauliza, na hapa ninaweza nikatoa zawadi buku buku hapa au jero, Nani anitajie jina la Imam Abu Hanifa? Kati Abu Hanifa na Imamu Shafi nani mkubwa? Nani ameanza kuwepo? Waislamu hawajui, na hawa ni watu muhimu sana. Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit rahimahullah amezaliwa mwaka 80 Hijiria na amefariki mwaka 150 Hijiria. Imamu Abu Shafi rahimahullah amezaliwa mwaka 150, amekufa mwaka 204, amezikwa hapa Egypt. Mwaka jana Disemba nimekwenda alipozikwa Imamu Shafi msikitini kwake majira ya saa 4 asubuhi, lakini tumeshindwa kuingia kwa sababu walikuwa wanafanya ukarabati mle ndani. Tumekuta eneo tangazo pale. Sasa kuwajua watu wema, unamuuliza mtu ni nani Ibn Taymiyyah, hamjui. Imam Bukhari mtu hamjui, lakini mtu anawajua wachezaji, anawajua wanasiasa, anawajua watu wa Bongo Flava, watu wa hip hop, watu wa vigodoro, si watu wa vijora, si watu wa Kigoma cha Uruguay, yani mijitu mishenzi mishenzi tu. Lakini Muhammad Rasulullah, Habibullah, Nabiyullah, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadha huwa Muhammad. Nani anamjua Muhammad? Leo nilikuwa nazungumza na watu msikiti wa Manyema, katika moja niwaambie Waislamu wenzangu, msikasirike, msio kwa Waarabu, msio kwa Waarabu, msikasirike. Katika moja ya tabia Waarabu wanayo nzuri, Allahumma wachache wao, Waarabu wana kawaida kuhifadhi nasaba yao mpaka babu wa 15. Lakini mimi nikiulizwa babu yangu, sasa nikishajua babu wa alafu ndio iweje? Ndio iweje? Na ndio maana tunafungwa kamba na wazungu, wanatudanganya sana. Lakini unamuuliza Myaman, muulize Eshismakal Karim, jina lako, anakwenda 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 mpaka anakwenda kwenye ukoo. Unamuuliza Muoman, anakwambia anakwenda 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 na baadhi ya jamii ya Kisomali. Lakini sisi wengine ni tatizo. Sasa wewe mpaka unahifadhi babu yako wa sita, alafu atakusaidia nini? Lazima ujitambue wewe ni nani. Futa babu yake, anasikia babu yake alitokea Kigoma, alitokea Burundi kupitia Kigoma. Lazima tujijue historia zetu. Lakini historia muhimu ni ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume ni nani alayhi salatu wassalam? Haya, sikiliza. Jina lake anaitwa Muhammad, sio Muhamedi wala sio Mudi. Muhammad. Ili ulitaje jina la Rasulullah lazima uwe umekunywa maziwa ya galle, maziwa ya ngamia. Muhammad, sio Muhamadi, Muhammad. Yani unaliita jina unasikia raha. Muhammad. Baba yake ni nani? Ni Abdallah. Baba yake mzazi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nani? Abdallah. Babu yake mzaa baba yake Mtume anaitwa Abdul Muttalib au Shaiba, Shaibatul Hamdi, kwa sababu alipozaliwa mzee Abdul Muttalib alikuwa na unywele wa mvi kichwani, amezaliwa na kijimvi. Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim. Hashim ni babu wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana wanasema Muhammad al-Hashimi al-Qurashi. Ndio maana wanasema wa Hashimu alladhi hashama ath-tharida liqaumihi wa rijalu Makkah musnituna ijaf. Hashim babu yake Mtume alikuwa na hela, mji mzima wa Maka anawalisha chakula, alikuwa na mkono mrefu. Jina lake ni Amru, lakini Hashim ameitwa Hashim kwa sababu kana yahshumu tharida alkhubz yufattit, alikuwa anachukua mikate anaigawanya kwa watu wanakula. Hashim alikuwa mkarimu sana na alikuwa na hela. Watu wanapokuja kufanya haji wakati huo Hashim alikuwa anachukua dhamana kula kwao, kunywa kwao, mpaka wanarudi makwao. Hashim ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Hashim ni mtoto wa Abdul Muttalib.
Na Hashim ni mtoto wa Abdu Manaf, Abdu Manaf ni mtoto wa Qusay, na Qusay ni mtoto wa Kilab. Hapa Dar es Salaam unasikia kuna watu wanaitwa bin Kilab. Haya, juzi kuna mtu mmoja nime Yemen, zungumza naye, nikamwambia, akanitajia ukoo wake, nikamwambia ukoo wako huo ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Shamwambia yupo Dar es Salaam, lakini ukimwona mtu wa kawaida tu, hana kiki. Lakini kama ni mimi na wewe, kila mtu atakujua kama ni mjukuu wa Abu Bakar Siddiq, lakini mtu wa kawaida tunaswali naye pale Manyema. Haya, Qusay ibn Kilab, Kilab ibn Murra. Kwa nini huyu ameitwa Kilab? Kana yuhibbu as-sayd, alikuwa anapenda kuwinda, anakwenda Mina, Muzdalifa na Arafat, anakwenda kuwinda. Wa maahu Kilab, akiwa na mbwa anakwenda kuwinda. Kilab ni mtoto wa Murra, Murra ni mtoto wa Ka'b, Ka'b ni mtoto wa Lu'ay, na Lu'ay ni mtoto wa Ghalib, na Ghalib ni mtoto wa Fihri, na Fihri ni mtoto wa mpaka kwa Adnan. Hii ndio nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ubabani kwake. Kwa hiyo anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf au Munaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Nizar ibn Adnan. Hadha alladhi ittafaqa alayhi ulama as-siyar wat-tarikh. Hii nasaba mpaka kwa Adnan ndio wamekubaliana wanachuoni wote. Wama fawqa Adnan, baada ya Adnan fa mukhtalafun fi, wanachuoni wametofautiana. Na ndio maana akasema kule kati wa Adnanun bila raibin inda dhawi alulumi nasabiyya. Mnakumbuka katika barasa nchi au mnaiba tu? Khamsa marrat napigwa fimbo na shikwa shavu, kuanzia abtadiul imlaa bismi dhati aliyya mpaka Allahumma ya basital yadaini bil atiya. Wakati nipo kama hivi, mtoto huyu, vitu bado vipo kichwani. Na ndio maana Waarabu wanasema alilmu fi sighari kanaqshi ala alhajar walilmu fi alkibari kanaqshi ala alma. Kusoma utotoni katika umri kama ule ni kama vile unachonga maandishi kwenye jiwe, hayafutiki hata ukimwaga maji. Lakini utu uzima kama hivi nilivyo, unifundishe vitu kama hivi, sasa kama unaandika barua, unaandika message juu ya maji, itakuwa message juu ya maji haiandikiki, kila kitu kinatoka. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upande wa umamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na mama. Mama yake ni Amina bintu Wahab, bintu Wahab. Na Wahab ni mtoto wa Abdu Manaf, na Abdu Manaf ni mtoto wa Zuhra, na Zuhra ni mtoto wa Kilab, na Kilab ni mtoto wa Murra. Huu ni upande na saba ya umamani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inatufundisha nini Waislamu? Inatufundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni nasaba tahara inayojulikana. Haya, bibi yake mzaa baba yake Mtume, yani mama yake Abdullah, yani mkewe mzee Abdul Muttalib, alikuwa anaitwa Fatima bint Umar al-Makhzumiyya. Jaddatuhu li ummihi, bibi yake mzaa mama yake Mtume, yani mama yake Amina alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa, wengine wanamuita Burra au Barra. Burra bintu Abdul Uzza ibn Uthman ibn Abdiddar ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra. Huyu ndio nani huyu? Bibi yake mzaa mama yake Mtume, ima ni Burra au Barra. Kwa hiyo kama kuna mwanamume hapa mkewe ni mama Kijacho, jina hilo chukua. Ukimpata mtoto wa kike mwite Burra au Barra. Siku nyingine hospitali wanakuwa na wananyanyapaa wakati mwingine majina haya ya Kiislamu haya. Mbona hawa nao majina yao ya Kiarabu Arabu tu. Unawaambia na wewe majina yenu ya kizungu kizungu hivi. Mtu anaitwa Christopher Jackson, Sio majina ya kizungu kizungu haya. Ndugu zangu, niwaambie kitu. Unajua kwa nini watu wananyanyapaa Kiarabu? Hawanyanyapai Kiarabu kwa sababu wanawachukia Waarabu. Wanauchukia Uislamu kupitia mgongoni mwa Waarabu. Kwa mfano, let me tell you. For example, nikisema morning, how are you? Fine. Where you come from, my friend? Sema, la, bana ustadhi amesoma, yuko smart kweli kweli. Zungumza Kiingereza. Wakati huo nikisema sabahul khair, sabah an-nur, kif halak? Min aina anta? Sema ustadhi huyu. Ustadhi huyu. Huu ni ufala. Kwani Kiingereza ni nini? Kiingereza ni nini? Law tusawi baina lugha al-arabiyya wal-injiliziyya fa bainahuma shattan. Ukioanisha kati ya Kiingereza na Kiarabu tofauti. Allah anasema Qur'anan arabiyan ghaira dhi iwajin. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, sio kuwa tenge. In English unasema book, kitabu, si ndio? Vikiwa vitabu viwili unasemaje? Books. Vikiwa vitabu vitatu books. Vikijaa msikiti mzima books. Huu ni ulemavu. Lakini in Arabic kitabun, kitabanin, kutubun. Umeiona hiyo? Qalamun, qalamanin, aqlamun. Lakini in English pen, pens, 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 mpaka zinajaa chalize. Sasa ni lugha ya kawaida. Yaani mtu akizungumza Kiarabu inaonekana yani ustazi ustazi. Wallahi niwaambie, ili uzungumze Kiarabu lazima utawadhe kinywa chako kiwe tahara. Kama kinywa hakiko tahara, Kiarabu huongei. Lugha tamu. Mimi nikizungumza Kiarabu nasikia raha sana, naona fahari sababu nazungumza lugha ya Rasulullah alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakwenda na nasaba yake. Mtume alipozaliwa na Mama Amina pale nyumbani, aliyemsimamia kumsaidia uzazi kama mkunga anaitwa Ashifa bintu Auf. Kunia yake huyu mama anaitwa Ummu Abdirrahman, binti wa kwanza kumlea Mtume kama kichanga. Unajua kichanga anaitwa Ummu Ayman. Ummu Ayman, jina zuri la kumwita mtoto wa kike, lakini jina lake hasa ni Baraka Al-Habashiyya. Huyu binti ni Mwethiopia. Huyu binti ni Mwethiopia. Asmaul Murdiat, majina ya wanawake ambao walimnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufiwa na mama yake. Ama wakati mwingine walikuwa na kawaida Waarabu kuwapeleka watoto kwenda kuwanyonyesha. Wa kwanza ni Thuwaiba al-Aslamiyya ambaye ni maulati Abi Lahab. Wa pili Halima binti Abi Dhuaib, huyu alimlea Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mama Amina yupo. Ndugu zake katika radhaa, ndugu wa kunyonya wa Mtume kwa Thuwaiba, walionyonya naye kwa Thuwaiba. Kwanza ukimwita mtoto wa kike Thuwaiba, utaambia eti ile jina ndio maana yake. Naambia huyu ndio mwanamke wa kwanza kumnyonyesha Mtume utotoni. Kubwa hilo, dogo hilo, dogo hilo, kubwa. Thuwaiba, jiangalie jina lenyewe tamu, Thuwaiba. Sikatazi usimwite nini mwana saumu, mwana kitunguu, sikatazi Mwajuma, ni majina, lakini kuna majina mengine ukiyaita unasikia raha. Muhammad, Uthman, Nuh, Musa, Ali, Hasan, Abdurrahman, Shaima, Ruzaina, Salma. Haya, kwa Thuwaiba amenyonya Abdullah ibn Jahsh, alafu Hamza ibn Abdul Muttalib, alafu alifuatia watatu Abu Salama ibn Abdul Asad. Wa nne ni Masruh ambaye ni mtoto wa Thuwaiba. Walionyonya kwa Halima Saadia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah, halafu anafuatia wa pili Anisa, watatu anaitwa Hudhafa. Ukimtaja Hudhafa watu wengi inakuwa tabu, mpaka kwa talabatul ilm, tena talabatul ilm ambao wanafuatilia sana katika siyar, katika sira na tarikh. Hudhafa ndio huyu Shaima. Hawa wote ni watoto wa Halima Saadia. Maami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza Zubair ibn Abdul Muttalib, kunia yake alikuwa anaitwa Abu Tahir. Wa pili Abu Talib ambaye ni baba yake Ali ibn Abi Talib, kunia yake alikuwa anaitwa Abdu Manaf. Halafu watatu alikuwa anaitwa Abbas na Abdul Muttalib. Wa nne alikuwa anaitwa Dhirar. Wa tano alikuwa anaitwa Hamza. Wa sita alikuwa anaitwa Al-Muqawwim ama Al-Muqawwam. Wa saba alikuwa anaitwa Hijlun au Hajlun. Wa nane alikuwa anaitwa Al-Harith. Wa tisa alikuwa anaitwa Abdul Uzza ambaye ndio Abu Lahab. Na wa 10 alikuwa anaitwa Al-Ghaidaq au Al-Ghaidaq. Wa 11 alikuwa anaitwa Abdul Kaaba, wengine wanakuwa wanamuita Qatham au Quthum. Ukisimama nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango wa barabarani kama mita 5 kuliani kwako ndipo ilipokuwepo nyumba ya Abu Lahab. Ukisimama nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatembea kama mita 20 ndio iliyokuwa nyumbani kwa Abu Jahal. Pale nyumbani kwa Abu Jahali, unajua hukumatul mamlaka jazaha Allahu khairan lima tuqaddimuha min khidmati alislam wal muslimin. Nyumbani kwa Abu Jahali, unajua serikali ya Saudia wamempa zawadi gani? Wamejenga vyoo nyumbani kwa Abu Jahal. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia anakwenda nyumbani kwa Abu Jahal, unajua anakwenda toilet. Kuna vyoo kama 150 vya underground. Tamam. Haya, shangazi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni watoto wa Abdul Muttalib, Ummu Hakim ambaye alikuwa anaitwa jina lingine Al-Baydha. Al-Baydha maana yake cheupe. Sawa? Ukipata mtoto, umesikia Sheikh Almasi, ukipata mtoto muita Baydha. Wanasema huyu ni shangazi yake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyingine cheupe. Sawa? Shangazi yake mwingine Mtume alikuwa anaitwa Atika. Shangazi yake mwingine alikuwa anaitwa Umaima. Sikia majina yalivyokuwa matamu. Umaima. Shangazi yake mwingine wa nne alikuwa anaitwa Arwa. Jina hili hili ndilo jina la mama yake mzazi Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Shangazi yake mwingine wa tano alikuwa anaitwa Burra au Barra. Shangazi yake wa sita alikuwa anaitwa Safiya. Kwa hiyo mzee Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kike sita. Al-Akhwal, wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdu Yaghuth na Abdullah ibn al-Arqam ibn Yaghuth. Zawjat an-nabi, wakeze Mtume radhiyallahu anhun. Wa kwanza Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Ndugu zangu katika iman, ma yuqalu an hukumati al-mamlaka iftiraati wa akadhib, yasemwayo kuhusu serikali ya Saudia haula al-maalim wal maathir at-tarikhiyya, maeneo ya historia. Uongo ndugu zangu, mimi nakuombeni, huo uongo mnaoambiwa nifateni mimi niwapeleke. Sahibu dari adra bima fiha. Mimi sio Msaudi, lakini mwaka 91 naingia Madina mwezi Septemba. Pale chuoni tumechukua mwezi mzima kutembezwa maeneo ya historia mguu kwa mguu. Sijui siku hizi kama wanafanyia hivyo, mguu kwa mguu. Nitakupeleka sehemu ambazo inawezekana hata hawa wanaosoma jamia sasa hivi hawezi kufikisha. Mimi nitakufikisha. Mimi ninapofahamu mpaka ngamia wa Rasulullah anatoka Maka, alipofika Quba wapi alipiga magoti, nitakwambia, sababu nimepelekwa na Daktari Abdul Majid Fagihi hafidhahullah wa atala Allahu umra, na Daktari Muhammad Awaji. Hawa wametupeleka maeneo ya historia mpaka tukaenda katika Hisnu Ka'b ibn al-Ashraf. Jamaa ya Yahudi alikuwa na jeuri sana, anamtukana Mtume. Alikuwa anawakodisha waimbaji wa taarabu kumtukana Mtume, matusi ya nguoni na wakeze Mtume.
Mwishoni Mtume alisema man li Ka'b ibn al-Ashraf, nani atamshughulikia huyu jamaa? Ndugu zangu katika imani, kupitia hii mitandao naomba mnielewe mimi. Kuanzia leo nasema na hapa, wallahi nipo katika msikiti, kumtukana Mtume, kumchezea Mtume ni kosa la jinai kwa Muislamu. Anaweza akakutoa nyongo. Cheza na mimi, cheza na babangu, cheza na mamangu, usicheze na Rasulullah. Unaweza ukapigwa kabali, na siku ya Kiyama utatoa ushahidi, nilipigwa kabali kwa sababu nilimtukana Mtume. Naomba nitoe tangazo kwa makafiri wote, washenzi wote, wallahi kumtukana Mtume ni kosa la jinai. Ni basharun lakini la kalbashar, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ni binadamu lakini sio kama mimi. Haya, wa pili Sauda bintu Zam'a radhiyallahu anha, mkewe Mtume wa pili baada ya Khadija, mkewe huyu Mtume, mwanamke wa kwanza na pekee katika wakeze Mtume aliyegawa siku zake za ukewenza kumpa Bi Aisha radhiyallahu anha. Taka moyo, mke mwenza kumpa siku zake mke mwenza mwenzie, hatari. Sauda radhiyallahu anha. Haya, watatu Aisha radhiyallahu anha. Wa nne Hafsa binti Umar bin Khattab radhiyallahu anha. Wa tano Zainab binti Khuzaima radhiyallahu anha. Wa sita Hindu bintu Abi Hudhaifa au binti Abi Hudhaifa ambaye ndiyo Ummu Salama radhiyallahu anha. Wa saba Zainab bintu Jahsh, huyu anaitwa Ummul Masakin. Katika wakeze Mtume huyu alikuwa anaitwa Ummul Masakin. Huyu mama yetu radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema awwalukunna luhuqa bi atwalukunna yadan. Aliwaambia wake zake siku moja Mtume, mke wangu wa kwanza atakayekufa baada ya mimi kufa Mtume ni yule mwenye mkono mrefu. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema wakati wapo katika eda, fakunna namuddu aidiyana, tulikuwa tunanyoosha mikono yetu, linara, ili tupate kuona man atwalu minna yada, ni nani mwenzetu ana mkono mrefu. Kumbe baada ya Rasulullah kufariki, akafariki nani? Zainab bintu Jahsh radhiyallahu, ummul masakin. Siku alipokufa huyu mama, jeneza lake lilijaa maskini wa hali ya chini. Alikuwa na sifa mbili. Kwanza alikuwa ni mjasiriamali radhiyallahu anha katika uhai wake, na alichokuwa anakipata alikuwa anapika chakula asubuhi na jioni kwa ajili ya maskini, na kilichobakia anapeleka nyumbani kwao radhiyallahu anha. Alafu wanane Juwairia bintu al-Harith, wa tisa Safiya binti Huyai, wa 10 Ramla bintu Abi Sufyan ambaye ni dada yake Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma, wa 11 Maimuna bintu al-Harith al-Hilaliya, wa 12 Maria bintu Shamun, Maria bintu Shamun al-Qibtiyya al-Masriya radhiyallahu anha. Huyu ndio mkewe Mtume wa mwisho, ndio mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam wa mwisho. Katika wote hawa walikufa mapema, wengine walitengana kwa miaka miwili mitatu, lakini aliyebakia mpaka mwisho ni Mama Aisha, amefariki mwaka wa 59 radhiyallahu anha. Hawa ndio wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukienda katika Suratul Ahzab aya 56, Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu katika iman, Allah anasema inna Allaha, hakika ya Allah, wa malaikatahu, na malaika wake wote, yusalluna ala nabi, wanamuombea mtume rehma na amani kila siku. Ya ayyuhalladhina amanu, Enyi mliomwamini Allah, sallu alayhi, msalieni huyo mtume. Allahumma salli wa sallim ala Rasulullah Habibullah Mukhtar Mujtaba. Ukiingia katika Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume, siku zote huwa nasema msipige kelele kuituhumu. Tattahimuna hukumata almamlaka biannaha azalat kulla shay, la, kadhibun waftira. Mimi sio msudi, lakini kama mtu anasemewa vibaya mtetee. Ukiingia mlango Babu Salam, mlango namba 1, tazama kuliani kwako kuna ufito. Kuliani kwako umekwenda ule ufito mpaka umekwenda katika Babu Baqi'il Gharqad, mlango wa kutokea baada ya kumsalia Mtume, kumsalimia Mtume. Yameandikwa majina ya Mtume yanafika takriban 111. Allahu aalam yaliyo sahihi, lakini katika hadithi sahihi takriban yako majina 10, lakini yameandikwa majina 11 ya Rasulullah pale. Ya kwanza ni Muhammad, mpaka yameandikwa yote pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimesema amezaliwa Makka. Alipokuwa na miaka 8 alikwenda Madina ujombani kwa Bani Najjar. Uchukue mlango namba 1, Babu Salam, nenda upande wa magharibi mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango geti namba 6 AB, pale ndipo alipozikwa baba yake Mtume Abdallah, kwa sababu alifia Madina, ndipo alipozikwa. Lakini babu yake Mtume wa pili Hashim alifia Falastini, Gaza, ndiko alikozikwa. Kwa hiyo pale ndipo alipozikwa. Na ukitoka geti namba 7 au namba 8, toka geti namba 7 tembea kama hapa na kwenye nguzo ya pili pale kuliani kwako ndipo lilikuwepo bwawa ambalo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alijifunza kuogelea na watoto wenzake wa Madina. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, kumtaja Mtume ni ibada. Kwa nini ibada? Akhraja al-Imam Muslim rahimahullah an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah yaqul man salla alayya salatan sallallahu biha alayhi sallallahu alayhi biha ashara. Rawahu Muslim fi kitab abwab as-salah, babu ma jaa fi fadli salati ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema man salla alayya, atakayeniswalia mimi Mtume, ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Mtume anasema sallallahu alayhi biha, naye Allah humswalia huyu mtu mara 10. Ukimswalia Mtume mara moja, Allah anakuswalia wewe. Ni Mdengereko, Matumbi, Palestina, Mzungu, Mchina, Msukuma, Manyema, Mwarabu, Muhindi, Msomali. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allah anakuswalia mara 10. Hadithi sahihi katika Sahih Muslim, ni hadithi ya 388. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni hadithi ya kwanza ya kuonyesha fadhila ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, katika mwezi huu tukithirishe sana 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 kumswalia Mtume hata tunapotembea. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kimya kimya tu. Na unaweza kuwa unatembea wakati mwingine labda unakokwenda ni mbali, bado hujafika, nenda Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Kuna watu wanaweza kukuona akaona, eh bwana vipi salama, lakini kumbe mwenzako unamsalia Mtume sallallahu. Na unapokuwa unamsalia Mtume, Allah anakuswalia wewe. Sasa wewe mtaje mwanasiasa, mtaje mchezaji, mtaje Bongo Flava, mtaje sijui nani, huna chochote unachokipata Zaidi kinywa chako unakitia najisi. Tahiru afwahakum bisalati ala nabii sallallahu alayhi wasallam, taharisheni vinywa vyenu kwa kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, an Abdullah ibn Mas'ud ibn Habib al-Hudhali al-Makki al-Qurashi radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam bado anaeleza katika fadhila ya kumswalia, inna min aqrabikum minni yawm al-qiyama aktharukum salatan alayhi, rawahu at-Tirmidhi fi kitab abwab as-salah babu ma jaa fi fadli salati ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Qala at-Tirmidhi rahimahullah hadithun hasanun. Mtume anasema katika watu wako karibu na mimi ni wapenzi kwangu na nitawaombea sana siku ya kiyama ni wale wenye kuniswalia kila wakati. Ndugu zangu katika iman, Rasulullah alayhi salatu wassalam, Muhammad alayhi salatu wassalam, siku moja Ubaid ibn Fadala radiyallahu anhu ni sahabiyun jalil, nadra kumsikia huyu sahaba kwa sababu si katika masahaba mashuhuri. Amekufa mwaka wa 50 Hijria na akiwa na hadithi 52 kichwani. Ameshiriki katika vita ya Uhud na katika bai'atur Ridwan radiyallahu anhu. Asema sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan yad'u fi salati, siku moja Mtume alimsikia msikitini mtu anaomba dua. Falam yahmadillah, hakusema alhamdulillahi rabbil alamin katika dua yake. Walam yusalli ala nabii, hakumsalia Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ajila hadha, huyu amefanya haraka kuomba dua. Akaitwa. Alipoitwa masahaba wapo pale, akamwambia idha salla ahadukum, atakaposali mmoja wenu, yani kuomba dua, faliyabda bitahmidi rabbih subhana waliyusalli ala nabii, amsalie Mtume. Mtume akasema thumma yad'u ba'du bima sha, kisha aombe baada ya hapo anachokitaka. Kwa mfano mtu anaomba dua, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kisha omba unalotaka. Mungu nipe hela, sawa. Mungu sina hata jelo leo mfukoni, sawa. Mungu kuna dem nataka nimuoe, nimempenda, sawa. Mungu nakuomba, kuna mtu jamaa mkorofi kwa Uislamu, muondoe ujamaa, muondoe shingo, sawa. Lakini anza kumhimidi Allah na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja yupo Madina, katika baadhi hitan al-Madina, katika moja ya mashamba ya tende Madina. Fajaa hunaqa, alifuatwa na ngamia. Alipofuatwa na ngamia, fawada'at an-naqatu faha bijiwari udhuni rasulillah, yule ngamia akachukua kinywa chake akaweka kwenye sikio la Mtume. Masahaba wanasikia, yule ngamia ameweka kinywa chake kwenye sikio la Mtume na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsikiliza hivi. Wa ainahu tadmuan, macho ya Mtume yanatoa machozi na ngamia anatoa machozi. Kwa mbali, yati rajulun musri'an, anakuja mtu kwa haraka. Mtume akauliza, man sahibu naqa, nani mwenye huyu ngamia? Ghafla yule bwana ameshafika pale, akaambia ana ya Rasulullah, ni mimi ewe Mtume wa Allah. Akaambia innaha tashku ilayya, huyu ngamia analalamikia, annaka tujiuhu, unamshindisha njaa wewe, waturidu an tabi'ahu, unataka kumuuza. Yule bwana akasema sadaqati naqa ya Rasulullah, ngamia amesema ukweli ewe Rasulullah, anta Rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Ngamia. Ngamia. Siku moja Rasulullah yupo Maka, katika eneo la Hajun, Eneo la Hajun, kutoka katika Al-Kaaba kuja hapa aliposimama Rasulullah kwenye hichi kisa ni mita 500. Nyinyi mnakuwa mnaambiwa serikali ya Saudia wana maeneo mengi sana wameondoa, masajidun athariya qad shaluha au azaluha walaysa bisahih, misikiti ya historia. Angalia, ukitoka nyumbani kwa Mtume sala sallam kuna misikiti mitatu inafuatana. Ile misikiti mitatu haina sababu ya kuwepo pale. Kuna msikiti wa kwanza upo kama hapa kwenye hii kamera. Msikiti wa pili upo kama pale kwenye mlango. Semeni ukweli, hii misikiti ina sababu ya kuwepo? Hii ipo mpaka leo. Kwa nini ile misikiti? Hapa pahala kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara, msikiti mti. Anas ibn Malik anasema nazala Jibril ala Rasulillah, siku moja alikuja Jibril kwa Mtume, akamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam hazinan maghmuman, amemkuta Mtume yani kama ana msongo wa mawazo. Hawa mimi nawaambia waseme la ilaha illa Allah, wananiita mwanga, wananiita mchawi, wananiita kahin, kohani, wananiita shairi, mtunga mashairi, wananiita abtar, mimi sina kizazi. Ndugu zangu, mitume walitukanwa matusi yote, lakini hawakumind. Thubutu kiongozi yoyote mheshimiwa umwambie kwamba wewe muongo, na ni kweli ni muongo, uone kama utakuwepo. Hata ukimuuliza Google hawezi kukupata. Ndugu zako watakuanza kukusearch kupitia Google, hebu tuonyeshe ujamaa yuko wapi, hawakupati. Sasa mtume yupo Hajun na yupo Anas, fanazala alayhi Jibril, akashuka Jibril akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, mali araka hazinan, mbona una huzuni sana? Jibril alipokuwa akija kwa mtume alikuwa anakuja kwa picha ya sahaba mmoja anaitwa Dihya. Sio Dihya, sio Dihya. Ukiandika kwa lugha ya hii ya Kilatini ya kutokea kushoto kwenda kulia utasema Dihya, lakini Dihya Ibn Khalifa al-Kalbi. Sahaba huyu alikuwa ni mzuri sana, sijui yeye na Yusuf nani alikuwa mzuri mzuri. Sasa Jibril kila anapokuja kwa Rasulullah anakuja kwa picha ya Dihya. Sasa akashuka kwa mtume akamwambia, mali araka, mbona huzuni? Akamwambia Jibril, waangalie hawa hawanisikilizi. Akamwambia, ala uriyaka aya, nisikuonyeshe aya? Akamwambia naam. Akamwambia, ud'u tilka shajara, unauona ule mti, uite. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ayatuha shajara taali. Anas anasema faqtala'at shajara, mti ulingoka, bijudhuriha, mizizi yote ilingoka ule mti ukawa unatembea mti mpaka mbele ya Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, ayatu shajara, wewe mti, man ana, mimi ni nani? Ukaambia, anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah, wa ashhadu annaka rasulullah. Mtume akasema, hasbi hasbi Allah, inatosha. Mti peke yake kuniamini mimi ni mtume inatosha. Rasulullah anatoka machozi pale pahala. Ndugu zangu wale mnaoeneza uongo, pana msikiti unaitwa Masjidu Shajara, msikiti mti, pale ambapo mti ulimkubali mtume upo, haujavunjwa. Na huwa tunakwenda pale na serikali imeruhusu watu wanaingia mle ndani, na kuna friji mwanangu mle ya maji, kuna maziwa, kuna maji, we kunywa tu. We uongozi wakipata thubutuni mweke friji pale, bwana, kama mtaikuta. Inawezekana mkaikuta, lakini kuna spare mtazikuta hazipo pale, mtazikuta hazipo. Na karibuni miaka miwili sijaswali Kipata mimi. Nimekwenda kule sehemu ya Hammamat. Allahu Akbar. Ukajenga vyo smart vile, hela. Na ibada ngumu sana kwa Waislamu, hela. Na sasa akisimama shekhe, sema shekhe kishaanza kwa sadaka huyo. Anaomba huyo shehe huyo. Maana mpaka siku hizi mashekhe tumepewa majina. Unajua mashekhe tunaitwaje? TRA. Sasa mwanangu, si leo unakwenda kuniita mimi TRA, eti natembea na mashine kile nikikutana na mtu namwandikia. Lakini wala msikasiriki. Mitume waliitwa wachawi.
Atakuja kuwa mimi. Akiwa kiongozi wa nini, huyo atamind, lakini mimi wala. Unaweza ukaitwa Sheikh Ubwabwa, unaweza ukaitwa Sheikh Samaki, Sheikh Wali Mweupe, unaweza ukaitwa nani. Kuna mzee wangu amefariki pale Magomeni, panaitwa Shimo la Udongo. Alichangisha mchango wake kwenye maulidi mfungo sita kama huu, miaka ya 83. Watu hawakutoa nyama wala kutoa chochote, akapika wali na kisamvu. Sasa akamwambia, jamani, hapa mtume ataswaliwa hata kama kuna kisamvu. Sallu ala nabi. Watu wakapiga wali kwa kisamvu. Tangu anakufa, tangu anaishi siku ile mpaka anakufa, Darweshi kisamvu. Hilo ndio kosa lake, kuwalisha watu na kisamvu, wali na kisamvu tu, na wala hakumaindi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni ukitoka pale ndugu zangu, Masjidur Raya Shajara, kushoto kwake kwa imamu kuna kijimsikiti kidogo kinaitwa Masjidur Raya. Pale ndipo Rasulullah katika Fathu Makka alisimika bendera. Serikali ya Saudia mashalu hadha almasjid, hawakuondoa ule msikiti, upo, wallahi upo. Kama we ni mshamba sema tukupeleke. Haya, baada ya Masjidu Shajara kuna Masjidul Jinni, msikiti wa majini. Hawakujenga majini na hapakuwepo majini, lakini majini walimfuata Mtume Maka, akamwambia njoo utupe dawa. Kenda jini mmoja akamwambia njoo utupe hiyo Qur'ani ni kweli. Mtume akawaambia jaani da'iyun minal jinn, amenifuata mwalishi katika majini. Faman yusahibuni, nani atanisindikiza? Masahaba wakakauka. Akarudia tena jaani da'iyun minal jinn, amenifuata mwalishi katika majini. Faman yusahibuni, nani atanisindikiza? Masahaba wakala jiwe. Sifanye mchezo. Kwa mfano mimi bana, mimi na muhadhara hapa Kipata, twenzetu, sawa, hamna neno, lakini nakwambia bana, leo nitakuwa ujinini, utanifuata? Kwanza ni wapi tunapanda gari gani? Naambia wewe nifuate mimi tu. Ni wapi? Wewe nifuate mimi, usipate tabu. Sasa wale majini, Mtume akaja katoka kule akasogea mpaka pale. Aliposogea pale akawakuta majini wengi sana. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia ana ya Rasulullah, mimi nitakupeleka. Walipofika pale, Abdullah ibn Mas'ud anasema fakhatta li khattan, Mtume akanipigia mstari akamwambia la tabrahan, usiondoke hapo, hatari hatari. Abdullah ibn Mas'ud tangu saa 8 usiku alikuwa anaona, anasema raaitu ashiya ajiba, nimeona vitu vya ajabu, viumbe wa ajabu, niran, tuyur, hayawanat, usud, numur, wanyama wa ajabu. Walikuwa wanamsogelea mpaka pale kwenye mstari, wanamwangalia namna hii, afu wanarudi. Sasa mwisho Mtume akawa anaongea, anasomea Qur'ani wale majini, anasomea Qur'an, anasomea. Mwisho ikawa Abdullah ibn Mas'ud hamuoni Mtume, anasikia sauti tu, Mtume amezungukwa na moto. Walipomaliza wakaondoka, Rasulullah akarudi, akamwambia mazilta ala khat, bado uko? Akamwambia naam. Akamwambia lau jawazta, ungevuka hapa, ilikuwa imekula kwako hiyo. Wakarudi pale pahala, ndugu zangu, pamejengwa msikiti unaitwa Masjidul Jinni na watu wanaswali pale. Nimeshaona matukio mawili yamenitokea pale mara mbili, si ya kawaida. Ni msikiti safi na zulia lake jekundu. Kwanza ilikuwa imewekwa pale mbele, ilikuwa imewekwa sofa set kama hapa. Niliwahi kwenda Khartoum, Sudan. Khartoum, ahad almasajid fi al-Khartoum, sio ni mantika gani, nimekwenda na Kanati Afrika kwa ajili ya kusajili baramij. Masajid nadhifa jiddan katika Khartoum, msikiti safi. Sasa ule msikiti nasikia ni watoto wamewajengea wazazi wao. Ule msikiti safi ya hapa una sofa set, yani unakaa unaegemea kabisa. Nikamwambia jamani, kama kwetu ukijenga msikiti ukaweka sofa set pale mbele, nasema la, hizo rududi utakazoambiwa hizo, muovu huyo, haifai hiyo.
Na ukienda katika Masjidul Ijaba, Masjidul Ijaba Makka, wamejenga, imewekwa sofa set, msikiti mzuri. Kama una ugonjwa wa ngiri, ule msikiti usiswali. Msikiti wa Ijaba AC ni kali sana, kali sana. Hii yote ni raha ili upate utulivu. Sasa ile sehemu imejengwa msikiti, ndugu zangu, mara ya mwisho umefanyiwa ukarabati mwaka 1421 Hijiria na Malik Fahd rahimahullah. Haya ni maeneo ya historia. Pale Rasulullah alipokwenda kufanya bai'a na wale kutoka Madina kabla ya hijra, pale Mina ile kuna kijimsikiti kidogo kina rangi, kile kijimsikiti rangi yake kama hii hapa, kimefanyiwa tarmim na Abu Jaafar al-Mansuri alipokuwa hai, Abu Daniq rahimahullah. Kijimsikiti kidogo pale ambapo Rasulullah alipofanyia bai'a na wale watu kutoka Madina walikuwa wanakuja kuchukua kiapo, tutakulinda, tutakuhami, tutautetea Uislamu. Ile sehemu serikali ya Saudia kuna kijimsikiti, sehemu ambayo hukumatul mamlaka jazaha Allahu khairan, jazaha Allahu khairan, jazaha Allahu khairan, pale ambapo mzee Ibrahim alipotaka kumchinja mwanae, ile sehemu ipo. Mimi nitaonesha, sio mnanielewa? Ipo. Kuna kijimnara kidogo hivi, kama unatoka unaimaliza Muzdalifa, yani unamaliza pale ambapo walipoangamizwa ashabul fil, unamaliza Muzdalifa unaingia Mina, karibu na mustashfa Mina, hospitali ya Mina, mlimani kuna kijimnara kidogo cheupe. Pale ndipo Mtume Ibrahim alipotaka kumchinja mwanae Ismail alayhi assalam, badala Mwenyezi Mungu akamletea nini? Akamletea kondoo kutoka peponi. Sasa haya ni maeneo yote ya historia yapo. Sasa ndugu zangu, Rasulullah alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah. Tumpende mtume sallallahu alayhi wasallam, tumwenzi mtume sallallahu alayhi wasallam, tumjue mtume sallallahu alayhi wasallam, tuyafanye mambo ya khairat, mambo ya khairat ambayo wenzetu wanayafanya. Katika moja ya sunna tayyiba nimezikuta Sudan, Khartoum. Khartoum wana kitu kimoja, baada salati al-maghrib na baada salati al-isha utakuta kwenye kona kama vile wanakaa watu wazima, kama vile alivyokaa babangu pale shekhe hapa, wanasomeshana Qur'an, wanasomeshana Qur'an, lakini anakuwepo shekhe anawasikiliza Qur'an. Khartoum hiyo. Wakimaliza inaitwa kahawa, chai na vitafunwa pale, inaombwa dua, wanaondoka zao. Sasa kuna baadhi ya mambo mengine Allah analeta neema tukiongeza haya mambo. Tumpende Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tumswalie sana mtume sallallahu alayhi wasallam. Weka program, asubuhi utamswalia mtume mara 10 baada salati alfajr, adhuhuri mara 10, alasiri mara 10, maghrib mara 10, isha mara 10. Kwa siku umemsalia mtume sallallahu alayhi wasallam mara 50. Na wewe Allah amekusalia, ukimsalia mtume mara moja, Allah anakusalia mara ngapi? Mara 10. Wewe umemsalia mtume kwa siku mara 50. Unataka nini tena? Huyo ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumsalie mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwishoni, ukirejea kitabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, watu wengi wakimsikia Sheikh Muhammad Abdul Wahhab wanasema Muhammad Abdul Wahhab amekataza kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Naomba niwaambie ukweli, someni vitabu vya mashekhe kwanza kabla ya kuwasema. Mnakijua kitabu cha Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu ruha? Sheikh Abdul Qadir Jailani Al-Baghdadi Al-Iraqi Al-Hanbali rahimahullah, soma kitabu chake kinachoitwa Al-Ghunya, kinauzwa buku 8 au buku 9. Umsome Sheikh Abdul Qadir ndio utamjua, sio kukimbilia kuanza kumtukana. Kuna vingine vitoto vidogo sana, vidogo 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 vidogo, kitoto kidogo alichonacho tu basi, hata tofauti baina jumla tulismia hajui, anaweza kumtukana Ali. Sasa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ana kitabu kinachoitwa Adabul Mashi ila Salah, Katika kile kitabu nina nukuu, tena nilitaka nije nacho niwaoneshe. Katika kile kitabu ninamnukuu Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema wa yusannu salatu ala nabii, ni sunna kumsalia mtume, wa yataakkad taakkuda kathiran, imesisitizwa sana inda dhikrihi, anapotajwa. Huyo ni Muhammad Abdul Wahhab. Na nyinyi mnaambia Wahabi wa msalim mtume, tafadhalini, kama hujafika airport mpya usianze kuhadithia. Sawa, nenda kauli maana ile airport mwanangu nasikia inaelea, ile airport iko hivi. Acha hizo, nenda mwenyewe, ni kweli inaelea? Kaangalia vizuri. Ya ibn al-kirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kama sami'a. We kijana, sogea hapa nikusimulie yale waliokuwa wakikwambia. Aliyeona hawezi kuwa sawa sawa na nini aliyesimuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ndiyo niliyotaka leo kuwaambia. Ukipita pale kwenye kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, mimi nimesoma pale miaka 4. Kuna msimu ambapo wanafunzi tunajua, kwa wale ambao unapenda kumsalia, kupita maeneo ya Rasulullah, siku ambazo hakuna msimu wa mahujaji sana, majira saa 8, saa 8, saa 9, unapita unayaona makaburi vizuri mle ndani. Mwaka 93 nimesomeshwa tafsiri ya Quran Jamia Islamia na Dr. Muhammad Umar Hassan Kamal, muadhin wa Masjid an-Nabawi. Ila alana, mpaka leo yupo hai, atala Allahu umra, Allah muongezee umri shekhe wangu. Tulimuomba kaambia, nahnu min duwalin mukhtalifa, sisi tunatoka katika nchi tofauti, nuridu an nadkhula ila hujrati nabawiyya, tunataka tuingie katika chumba cha Mtume, hata nushahida madha, kuna nini? Akaambia, abnai, wanangu, hatta ana, mimi mwenyewe muadhin Masjid Nabawi, la siruhusiwi kuingia, siruhusiwi kuingia. Wallahi, ukifika pale Raudha, ukiangalia alipozikwa Rasulullah nyumbani kwa Mama Aisha, nyumba ilivyopambwa inavyong'aa, utadhani Rasulullah na Mama Aisha bado wapo hai. Mlango wa kwanza unasema salamu alayka ya Rasulullah, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara nne, mara tano. Ukifika ya pili kuna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, salamu alayka ya Abu Bakar, salamu alayka ya Siddiq. Ukifika ya tatu kuna Umar, sababu Rasulullah amezikwa nyumbani kwa mkewe Bibi Aisha, na alipokuwa anaumwa aliwaambia, ninakuombeni wake zangu niugulie chumbani kwa mwenzenu, na wakamridhia. Sasa makaburi yale mle ndani yako namna hii kama unavyoviona vidole hivi. Kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio la kwanza. Alipokuja kuchimbwa kaburi la Abu Bakar, lilikuja kuchimbwa miguuni mwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu likaja likachimbwa kaburi la Umar miguuni mwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Siku alipozikwa Umar, Mama Aisha aliweka pazia nyumbani kwake. Akaulizwa, kwa nini unaweka pazia? Akaambia, huyu aliyezikwa humu sio babangu, hatakiwi kuniona wakati kishakufa. Angalia wanawake wema, hata kaburi la mwanaume hataki limuone. Je, sisi pale kwenye kaburi la Rasulullah, nikwambieni kitu kimoja nimalize. Nimeishi miaka 4 Madina na ninakwenda hija na umra kila mwaka, isipokuwa tu kwa Mr. Corona amefanya ukorofi. Nishakwenda mara 9, mara 19 hija. Pale kwenye kaburi la Mtume sijawahi kumuona mtu kutoka Iran au Shia anapita pale, sijawahi kuwaona. Kwa nini hawapiti kwenye kaburi la Mtume? Wanasema pale wamezikwa makafiri, la'natullahi ala Shia. Na ndio maana nilianza na hadithi ya kwanza nikasema inna Allah ikhtara, Mtume anasema Mungu amenichagua mimi, wakhtara ashabi, amechagua masahaba wangu. Mtume akasema wa innahu sayati qaumun, watakuja watu. Katika lugha ya Kiarabu Katika durusu lugha la Arabia tumesoma kwa Sheikh Alfani na nyumbani Kigoma kule Mwamgongo kijijini, anasema sayati qaumu sin litanfis lilmustaqbal alqarib, wasema as-sin wa sawfa tadkhulani ala almudari fatajalani zamanahu mustaqbala. Mtume anasema sayati qaumu, watakuja watu, yantakisunahum, watawatukana masahaba. Na kuulizeni swali, je, wanawatukana masahaba hawatukani? Na kuulizeni, wanawatukana hawatukani? Acheni. Nani yuko tayari mama yake atukane na aitwe kwenye chakula? Nani? Anyoshe mkono. Nani yuko tayari mwenyekiti wake wa chama chake atukanwe? Anatukanwa mkewe Mtume Mama Aisha. Shia wanamtukana, si wasingizii, mimi nawajua vizuri. Wanamtukana Abu Bakar, wanamtukana Umar, wanamtukana Uthman, wanamtukana Abu Huraira. Ndio maana Mtume akasema inna Allah ikhtara wa ikhtara ashabi, Allah amenichagua mimi akawachagua masahaba wangu. Wa innahu sayati qaum, watakuja watu yantakisunahum, watawatukana hawa masahaba. Ala, sikilizeni, kama vile mswali akamwambia oha, Mtume akamwambia ala, sikilizeni, fala tusallu ma'ahum, msiswali nao katika misikiti yao. Mtume akarudia ala, sikilizeni, fala tusallu alaihim, msiswalie majeneza yao. Mtume akarudia mara tatu, ala, sikilizeni, fala tunakihuhum, msiwaozeshe waneno. Mtume akarudia mara nne tena, ala fala tankahu ilaihim, msioe kwao. Mwisho akasema alaihim halat la'natullah, Allah awalani wenye kuwatukana masahaba. Ni nani? Shia. Naomba mnielewe hivyo. Naomba wallahi, naapa, nipo katika mihrab, huwezi kumtukana mkewe Mtume, sahaba wa Mtume, wewe na mimi tukawa salama, wallahi hatutokuwa salama. Allah naomba awe shahidi. Tatizo maslahi na mfungo sita umtaitwa, wanakuja mgongoni mwa maulidi, waongo. Tatizo ni hapa. Naomba kesho ukienda kwa Ibn Hazmi pale au kwa Abu Suhail, kanunue kitabu kimoja kinachoitwa Hayatul Hayawan al-Kubra cha Imamu Ad-Dimairi, katika babu Dhad. Katika babu Dhad wanasema qalat ad-difda qawlan fassarathu al-hukama fi fami ma'un wa hal yantiq man fi ma'un. Chura walimuuliza, wewe chura, mbona koroma? Mbona husemi? Ukirejea katika Alfi ya Ibn Malik, sema zamani Mombasa pale tulikuwa tunafukuzana wakati huo Wasomali vichwa vimejaa nyama ya ngamia, kwa hiyo vichwa vikali wanahifadhi kama vile mashine. Katika Alfi ya Ibn Malik, katika Asmaul Af'al anasema wa bihi khutiba ma la yaqilu min mushbih ismi al-fi'li sawtan yuj'alu kadhaka alladhi ajda hikayatan kaqab ba'anzun hadha shajarun wa ma'u a'aitu a'aitu, sautu al-anz, sauti ya mbuzi, a'aitu. Sasa chura aliulizwa, mbona unapiga kelele? Akamwambia fi fami ma'un, kinywani kwangu kuna maji. Sasa nakuulizeni swali, wa hal yantiqu man fi fihi ma'un, hivi mtu ambaye kinywani kwake kuna maji anaweza kuongea? Eti unaweza? Fi fami mzigo. Wa hal yatakallam man fi famihi mzigo? Fi fami mkate, fi fami vitumbua. Wa hal yatakallam man fi famihi vitumbua? Fi fami urojo. Wa hal yatakallam man fi famihi urojo? Ndugu zangu katika imani, Allah atupe afya njema, atuondolee, atufutie madhambi yetu.